Mhm.
Yeah, kwa akatuacha, yeye akarudi. Tukawa sasa tulivyo kila mtu akifika pale Ugiriki unaambiwa kitu cha kwanza ilikuwa ni village, tulifikia vijijini. Unaambiwa kitu cha kwanza tafuta kituo cha polisi. Ukishapata kituo cha polisi ndo wao watajua wanakusaidia vipi, kwa sababu huwezi kufanya lolote kama umeingia nje, sorry, nchi ya mtu alafu you don't have a legal documents, you don't have anything.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Remember passport zetu sisi tuliziacha Uturuki kwa yule jamaa tulifikia kule.
Okay.
Kwa hiyo hatukuwa tunasafiri na passport, yani tulikuwa sisi tu,
Ni kitu gani sasa kiliwafanya mwache passport kwa yule jamaa na mlimwamini vipi kumwachia hati zenu za kusafiria?
kwa sababu ilikuwa ni illegal, ni tulikuwa tunasafiri illegal na tulikuwa hatuna visa ya kwenda Ugiriki. Kwa hata kama ilikuwa passport tunachukua kwenda nayo, ilikuwa ni kazi bure tu, na ile passport ingetusababishia sisi kurudishwa Tanzania, kwa sababu Tanzania hamna matatizo. Ila tulimwamini kwa sababu I don't know, we just believed him.
Walikuwa wanataka kukamilisha lengo.
Kukamilisha lengo.
Mhm.
We didn't care kama passport tukipoteza au tukiwa nazo, we didn't care.
Mm.
We just wanted to go where we wanna go.
Okay.
Sasa tulipofika pale Ugiriki, ilikuwa ni village kwenye msitu fulani. Tulitembea kama 15 to 20 minutes mpaka tukakuta kuna mashamba ya mpunga hivi. Sasa tukawa tuna bado tuko vijijini, lakini tunaitafuta kituo cha polisi kama tulivyoambiwa. Kwa tunaenda that direction, tunakutana na Mgiriki. Oh, sorry, since tulikuwa wengi, sasa kila mtu alikuwa na group yake.
Mm.
We had to divide. Kila mtu alikuwa anaamini that direction nitapata kituo cha polisi, nitapata msaada.
Mm.
Na group yetu we think that direction tutapata kituo cha polisi na msaada. Na hii group inafikiria hivyo hivyo. Kwa we divided, kila mtu kachukua njia yake. Kwenye group yetu tulitembea tukakutana na Mgiriki, mama Mgiriki, hatukuwa tunaongea lugha ya Kigiriki na wale wanaongea Kigiriki tu.
Mhm. Mm. Okay.
Lakini polisi nadhani hiyo ipo kwenye lugha yoyote, kila mtu anaweza kukuelewa polisi. Kwa we were just with the action, police, police, police.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah. Anatuambia polisi that direction. Kwa tunatoka huku tunafuata kule alikotuonyesha ndo polisi. Natembea about two, yani tulitembea, tulifika pale asubuhi, lakini tulitembea ile kutwa nzima kutafuta kituo cha polisi mpaka saa 11 jioni ndo tukapata kituo cha polisi.
Mhm.
Wakatuchukua polisi, wakatupiga fingerprints, ilikuwa fingerprints ndo wino.
Mhm. Hamkuogopa kwenda kuface polisi?
No.
Ehe.
Sababu hiyo ilikuwa ndo msaada wetu.
Mm.
Hatuwezi tukafanya lolote kwenye ile nchi na tushafika vijijini bila kufika polisi, na obviously polisi walikuwa lazima watukamate.
Du, hauna passport.
Hauna password.
Unamtafuta polisi. Ehe.
Kwa hiyo tukawafuata wenyewe polisi, tukawaambia sisi ni wakimbizi and we are here, we need some help.
Mm. Mm.
Wakatuchukua, wakatutia pingu kwa sababu tumeingia kwenye nchi zao illegal.
Okay, mlifanikiwa kufika kwa polisi wangapi? Kwa sababu umesema mlijidivide kimakundi.
Ile group yetu kwanza ilikuwa ndo ya pili kufika.
Okay. Kwa hiyo mlikuta group la kwanza limeshawasili tayari ambayo ilikuwa lina watu wangapi?
Lishafika. Tulikuwa na watu kama kwa sababu tulikuwa kwenye 25 hadi 30 kwenye boti.
Mm.
Kwa group yetu sisi tulikuwa watu kama 9 hivi.
Okay.
Na watu wengine walikopo Wasomali wenzetu wanapendaga kujitenga sana. Kwa hiyo group yao walikuwa Wasomali wengi na wao ndo walikuwa wa kwanza kufika vile vile.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuta group la Wasomali limefika, lakini group lingine lilikuwa la Waarabu, na sisi tulikuwa tumechanganyika na wa Nigeria.
Mm. Mm.
Unajua si kidogo tuna match na watu kama hao Nigeria, Western Europe, Western Africa, sorry.
Mhm. Mm. South Africa, yeah.
Yeah, Senegal and all those people.
Mhm.
Kwa hiyo tukafika pale, wakatutia hang up, tukalala, wakatugia nini mswaki, dawa za mswaki, maji nini, na blankets kwa vile ilikuwa very cold, kuna ma blankets wakatugea kujificha kupata warm.
Mswaki.
Tukalala pale siku ya kwanza. Siku ya pili wakatuchukua tena wakatupeleka upande mwingine ambao wale polisi walitukamata sio migration police, hawahusiki na mambo ya migration. Kwa hiyo wakatuchukua wakatupeleka kwa migration police, kakaa pale wakatupiga tena fingerprints, wakatuuliza sasa, tukawa tumeitwa kwa interview one by one, unaulizwa where are you from and how old are you, all these kind of things to be introduced by yourself.
Mm. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa huku tuliambiwa kwamba usije ukasema wewe ni Mtanzania ukikamatwa.
Mhm.
Kitu cha kukusaidia wewe, sema wewe ni nyinyi, semeni nyinyi ni Wasomali.
Agent wa huku sasa alivyokuwa anakupangia mikakati ya kwenda huko, ndo anakuambia usiseme kwamba wewe ni Mtanzania.
Agent wa huku na yule jamaa tulimkuta Ugiriki vile na sorry Uturuki vile vile walitupokea.
Mm. Mm. Uturuki alikuwa anakuambia msiseme nyie ni Watanzania.
Msiseme nyinyi wa Tanzania, mkisema wa Tanzania mtafungwa kabisa na mtarudishwa kwenu mwisho wa siku.
Mhm.
Kwa hiyo ikabidi tuseme we are from Somalia, wakachukua fingerprints, wakatuangalia kwenye fingerprints, wakatuita kila mmoja kumu interview, wanakuonyesha pale pesa, you are from Somalia, okay, nionyeshe kuna pesa tofauti za nchi tofauti tofauti.
Mhm.
Wanakuambia nionyeshe pesa ya Somalia hapa. Wanakutolea map, wanakuambia nionyeshe Somalia iko wapi kwenye map, au wewe unatokea wapi Somalia.
Na wewe sasa hapo ushajiita Msomali, vyote hivyo unavifahamu au ilikuwa ushafanya research kabla?
Hivyo vya vitu vya map na vitu vya pesa nilikuwa navijua.
Ilikuwa pesa?
Hivyo nilikuwa navijua. Vitu vilionishindwa mimi kama raisi wao, niliulizwa vitu kama hivyo raisi, nikaulizwa Somalia inatokea sehemu gani, lugha vile vile.
Mm.
Wengi wanasema kuna sehemu inaitwa Kismayo.
Mm.
Kismayo wanaongea kind of Swahili thing. Kiswahili unafanana na Kiswahili chetu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa nimejisingizia I'm that person, ila siongei Kisomalia, naongea Kiswahili.
Mhm.
Ila Kiswahili changu sasa kikaa washajua you are not from Somalia. Wakaniambia wewe hautoki Somalia.
Washakudaka sasa hapo.
Wakaniambia wewe hutoki Somalia. Sasa wakanichukua wakaniweka prison pale. Kuna prison yao kwa watu kama hao ambao wanadanganya, wanasema you're from there but you're not. Wakaniweka pale kama siku 3 hivi, nikaa ndani.
Hapo sasa yule ndugu yako yuko wapi?
Sijajua yuko wapi. Kila mtu walimchukua, kumbuka kila mtu walimchukua peke yake kumuinterview.
Aha, okay.
Kwa hiyo
Lakini mpaka mnafika Ugiriki pale uko naye.
niko naye. Niko naye.
Okay.
Kwa wao walimchukua peke yake kwa muda wake na mimi wakanichukua kwa muda wangu.
Mm.
Siku 3 zile wakaniweka ndani pale mpaka niseme mimi sijui yuko wapi, mpaka niseme mimi natoka nchi gani.
Hujui yuko wapi. Mm. Mm.
Ila nikastick mimi I'm from Somalia. You know.
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi waniachie, wakaniachia, wakanipa kibali cha kukaa Ugiriki, mji mkuu. Ilitakiwa niende mji mkuu unaitwa Athens, cha mwezi mmoja tu, alafu baada ya hapo kama kuna mambo mengine yanaendelea, kama nasoma kesi pale kama mkimbizi, nitajua huko huko Athens kwenye mji wa Ugiriki. Kwa hiyo nikapewa kibali, ni mji mkuu, wakanipa kama euro 20 30 hivi if I'm not wrong.
Ni mji mkuu. Mm. Wao walikupatia mapolisi
Wao wenyewe wakanipa hiyo hela.
kama kianzilishi cha kuanzia maisha. Ehe.
Kwa ila ile hela nilikuwa imetumia kwa ajili ya usafiri, kwa sababu ilitakiwa tusafiri kutoka pale mpaka Athens, na hiyo ilikuwa kama karibu up to 36 hours kutoka pale mpaka Athens.
Mm. Du. Hapo sasa mnasafiri kwa nini? Treni, boti?
Sasa sikiliza, walivyotupa ile pesa ikabidi sasa kuna sehemu ndo tunatakiwa twende tukachukue bus.
Mhm.
Kuna bus pale, hiyo unaendesha kama 2 hours hivi mpaka kwenye bus station ambao kuna basi na trains ambazo zinaenda Athens.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka, si tulikuwa hatuna pesa kwa sababu ile hela yetu tulikuwa nayo tukawa tumelipa smugglers na watu wengine, nilikuwa na pocket money kidogo tu ya kama hata euro 50 haikufika.
Mm.
Kwa hiyo na ile hela walionipa wao ikabidi tuchukue.
Mhm.
Sasa naenda kuchukua taxi, itabidi pale usafiri ni taxi kutoka pale mpaka kwenye train station au that bus station.
Kwa hiyo wakati naenda kuchukua taxi ndo namkuta ndugu yangu pale yupo naye anasubiri taxi aondoke.
Tu. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaorganize pamoja pale, tukachanga pesa. Tulikuwa watu wawili mimi na yeye, baadaye tukapata tena watu wawili, tukaorganize, tukachukua taxi pale ikatuendesha mpaka kuna sehemu inaitwa Saloniki, iko nje ya mji kidogo, hiyo ndo ambako napata train au basi za kwenda Athens.
Mm.
Kwa hiyo tukafika pale, lakini tulikuwa hatuna pesa ya kupanda train au basi kwenda. Na hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa au Jumamosi if I'm not wrong. Jumamosi. Tumefika pale sasa, tulivyo tukakaa, tumefika hatuna hela, ikabidi tukae tu bus station tunasubiri kama tunaweza kupata miujiza ya Mungu, unajua.
Mm. Mhm.
Na hatuna uwezo wa kupiga hata simu home, ila nilikuwa na visa card ambayo nilikuwa na uwezo wa kuaccess kutoa pesa sehemu yoyote ile.
Mm.
Kwa issue ilikuwa ngumu kupiga simu nyumbani kuja kupata pesa ya kuchukua usafiri pale kwenda Athens. Na pale sehemu tuliofikia sio sehemu ambayo watu weusi wapo wengi.
Mm.
Kwa tukafika pale, tukakaa pale train station. Baadaye kama masaa kadhaa kuna Watanzania walikuja. Walikuwa kama wanne watano hivi. Wakawa na wao na safari moja, wamepita hii njia tuliopita sisi, lakini alikuwa kwenye group yetu. Hiyo ilikuwa group yetu baadaye. Kwa hiyo wakatukuta pale, tukawaambia situation yetu, tukawaambia bwana, si ndugu zenu.
Mm.
Yaani tuliwasikia wanaongea kilugha tu kwenye bus station, oh, Tanzania wenzetu. Tukawafuata, tukawaambia bwana, tuna shida na sisi, naombeni tusaidie, mtuunge hapa tupate na sisi nauli ya kwenda Athens. Walitukatalia, wakasema hawana pesa, wana pesa zao tu, kwa walituacha wakaondoka. Kwa hiyo Jumamosi ile jioni tukawa tuna hang around, na train ilikuwa mida ya saa 5,
Mm.
sorry, saa 11, saa 11 jioni. Kwa hiyo ule si tulivyofika pale Jumamosi mchana mkutwa tulimalizia pale mpaka train inaondoka, wale wa Tanzania wanaondoka, sisi hatujafanikiwa chochote.
Mm. Du.
Lakini tukawa tumekaa sasa, tumekaa tunajiuliza tunafanya nini, hatuwezi kupiga simu, hatuwezi kufanya lolote.
Mm.
Lakini kwenye kuzunguka baadaye, yani ile train immediate baada ilivyoondoka, dakika 20 baadaye kuna Mmali mmoja alikuja, Mmali na wasichana kama wawili hivi.
Mm.
Yeye alikuwa anaongea Kifaransa, alafu alikuwa kafika pale kwenye counter anakauza ticket pale, achukue ticket. Alikuwa kachelewa ile treni, kwa hiyo alikuwa aelewani nao pale nini anachokiongea. Wale wanaongea Kiingereza na Kigiriki, lakini Kifaransa hawaelewi. Sasa kwa kuwa alituona sisi watu weusi tupo pale, akatufuata, kaniongelesha Kifaransa, nilikuwa nakijua kidogo, maneno machache sana, ila nikawa namuelewa nini anataka. Nikamwambia okay, nikamuelezea na mimi issue yetu kwamba na sisi tunahitaji kwenda huko huko, lakini tumekwama hapa, hatuna pesa.
Mm. Mm.
Oh man, that was a very nice guy. Kwa akasema, "Hey, I got you. There's no any problem, I can help you out." Kwa akatoa pesa, tukachukua tickets, tulikuwa jumla watano, yeye alikuwa yeye na wasichana wawili na sisi wawili. Kwa hiyo akanipa mimi pesa, nikachukua ticket. Kila ticket ilikuwa euro 75 mpaka Athens. Tukachukua ticket na usiku ule vile vile akatutafutia, tukapata hotel, akatulipia hotel pale tukalala. That was a miracle.
Okay.
Tukalala pale kwenye hotel mpaka siku ya pili tena hadi lunch. He was really nice guy, yeah. Mpaka tukatoka pale tukafika hadi Athens siku ya pili ya Jumapili Athens, no, tuliondoka Jumapili saa 11 tukafika Athens asubuhi Jumatatu.
Mm.
Yani ile picha tulivyofika tu Athens, yale mazingira yale, nikaona wow, this is not Europe.
Mhm.
Unaona homeless wamejaa mtaani, drug addicted wamejaa.
Kwa hiyo zile picha sasa ulizokuwa unaziona nchini Tanzania ukasema hapa sio inapotakiwa kuwepo.
Nikaona mama yangu. Na yule ndugu yangu aliokuwa naye akasema, oh man, hapa tumeingia sehemu sio. Akasema hapa tumeingia sehemu sio.
Mm.
Akasema ah. Lakini ikabidi tuanze kujipa hope kwa sababu ile ilikuwa tufika pale asubuhi saa Saa 11, 12 hivi unaona watu bado hawajaamka vizuri, ile bado kwa unaona homeless wamejaa njiani mle, ma drug addicted.
Mm.
Sasa ilikuwa na tutoke pale tena tunaelekea, tunatakiwa tufikie sehemu ambayo inaitwa Kipseli, ambayo tuliambiwa hii ndo mnaweza mkapata Tanzanian community, kwa sababu tulikuwa hatumjui mtu, hatuna contact ya mtu wote, lakini kupitia yule jamaa wa Uturuki na agency wetu huku Tanzania tukawa tumepata connection, wakatuambia mkifika pale nyinyi tafuteni Tanzanian community wako wapi.
Mm. Mm. Mm.
Sorry. Kwa hiyo tuli drive tena tukachukua taxi pale, since we had some little change, tukachukua taxi pale mpaka hiyo sehemu inaitwa Kipseli.
Mm.
Ilikuwa asubuhi hiyo.
Mhm.
Tulipofika pale kila mtu ilikuwa pako kimya, watu asubuhi, unajua mazingira ya asubuhi, wengine wanatoka wanaenda kazini, lakini si tulifikia kwenye park, tuliambiwa tufike park fulani iko Kipseli.
Mm.
Tukafika pale, tumekaa pale na mabegi yetu, tumechoka, kwa hiyo ikabidi tulale pale kwenye park. Ilikuwa very very cold. Kwa tukalala pale mpaka saa 2, saa 2 vipi kaanza kuchangamka. Kuna kipindi cha baridi Ulaya, nadhani watu wengi wanafahamu, watu wakagi sana kwenye park, kunakuwa pako very empty, very quiet.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa pale, kuna mali tena mwingine akawa amepita, yeye alikuwa anaongea Kiingereza, tukamsimamisha, tukamwambia, "Hey bro, tunahitaji msaada wako hapa, tutapata wapi wa Tanzania, ofisi zao ziko wapi? Maana sisi ndo tumefika, lakini hatumjui mtu wowote." Akatuambia, "Hey, Tanzania mbona iko mbali na hapa." Akatuchukua akatutembeza mpaka kwenye Tanzanian community pale kwenye ofisi zetu, tukapaona, ila ilikuwa imefungwa muda huo. Kwa akasema, "Ah, saizi is closed, kwa hiyo I gotta go to the work." Akatuachia contact zake, akasema if there's anything we can contact. Akatuacha pale, akatuonyesha sehemu ambayo tukapata coffee. Kaenda coffee shop pale, tukakaa tena mpaka saa 4, saa 5, hatujapata solution yoyote. Tukaenda tena kwenye ofisi, bado haijafunguliwa. Kumbe ile ofisi waga inafunguliwaga jioni, kuanzia jioni ndo inafunguliwa.
Mhm.
Sasa ikabidi bado tuanze kutafuta sasa contact. Kuna kadi hivi tukanunua, unaenda kupiga kwenye simu za vibanda vile. Kuna namba tulikuwa nayo ya huyu agency huku, kwa hiyo tukampigia simu tukamwambia kama kuna mtu atuconnect naye yupo pale Ugiriki itakuwa vizuri, ili mradi atusaidie, mpaka sasa hizi hatujapata solution yoyote.
Mm.
Na kweli akatupa namba ya mtu, tutupa namba yule ya mtu, tukampigia simu. You know what was the first question alituuliza?
Mhm.
Akatuuliza, "Hey, did you come with the drugs or something?" Kaambia, "Kwa nini unatuuliza hiyo?" Kaambia, "Hapa nyi kama mmekuja hamna kitu, hamna Mtanzania atakayekusaidia, hamna mtu atakayekusaidia kwa sababu wewe umekuja huna pesa, huna kitu chochote cha kuingiza pesa." Kwa akakata simu, hakutusaidia lolote. Sasa tukawa bado tuna hang pale, hatujui nini cha kufanya. Tukapiga tena simu kwa jamaa wa Uturuki, akatuunganisha na mtu mmoja hivi. Kutuunganisha naye, jamaa akaja, lakini tulipompigia simu hatukumwambia kwamba tumekuja hatuna kitu chochote, kwa sababu probably he was not going to come to, na alisema vile vile kama tungesema tangu mwanzo hatujaja na kitu chochote hakuweza kuja, lakini alikuja, tukakaa tukaongea, tukamwambia situation yetu, sisi lengo letu ni kwenda nchi fulani, lakini tumeambiwa tukipita huku tunaweza tukaenda nchi nyingine yote by bus, kwa treni.
Mm. Mm.
Tukamwambia no, Ugiriki imezungukwa na bahari, kwa hiyo hapa mwezi lazima hapa mruke na ndege au muondoke na boti.
Oh.
Hamna treni au hamna basi inaenda nchi za western kama mlivyodanganywa, na nyinyi huko ndo mnakotaka kwenda.
Mm.
God, that was so disappointment. Tukasema wow, kwa hiyo maisha ndo hapa tumefika. Jamaa akatuambia mwenyewe na hapa ndo mmefika. Kwa hiyo kama sio hapa labda urudi nyumbani tu.
Oh.
Lakini hapa jichanganyeni, fanyeni maisha hapa hapa, na maisha ya hapa ni sijui kama ni natumia maneno mabaya kusema watu wengi kule wanafanya biashara haramu nyingi sana, kwa sababu na ile nchi Ugiriki kipindi sisi tumeenda ilikuwa ni nchi ambayo Ilikuwa very corrupted, kazi kulikuwa hamna, wakimbizi walikuwa wengi sana mpaka wao wenyewe nchi wakawa wamechoka sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo issues zilizokuwepo pale, lazima uibe, uwe prostitute au ufanye uwe drug dealer, vitu kama hivyo, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi jamaa ndo akatuambia hiyo ndo lifestyle hapa, kama mnaweza mtaishi hapa au la mrudi nyumbani au mtafute pesa. Kuna njia zingine za kutengeneza fake passport au fake IDs.
No.
Unaweza ukajaribu kwenda airport na fake ID, fake passport, ukaruka kwenda nchi nyingine.
Na hapo kikamatwa sasa na fake passports ndo kitu kingine hicho.
Hiyo kesi nyingine.
Mhm.
Kwa hiyo tukasema saa basi ngoja sisi tujipange tuone kama kiasi gani tutaweza kujichanga tupate pesa ambayo ya kusogea mbele. Lengo letu sisi ni kwenda mbele tu, sio kukaa pale.
Mhm. Na hapo ni siku ya ngapi tokea mmeanza safari kutokea Ugiriki?
Hiyo ilikuwa kama siku ya sita ya tano.
Mm.
Ya sita ya tano hiyo.
Okay.
Bado hatujapata sehemu kamili ya kukaa.
Mhm.
Ila yeye alikuwa anajuana na wa Nigeria fulani wawili, akatuunganisha. Hao Nigeria walikuwa wana room moja na bedroom na sitting room moja, akawa ametuunganisha nao, akasema mnaweza mkakaa nao jamaa na wakawaonyesha njia, wao wenyewe wana malengo kama yenu ya kuondoka kwenda nchi nyingine. Lakini mtakuwa mnalipa euro 100 kila mmoja kwa kila mwezi.
Mm.
Na sisi kipindi hicho hatuna pesa, lakini tukasema okay, tunaomba mtusaidie tukae ili mradi tupate kwanza sehemu ya kukaa, afu hela tutalipa. Na kweli walitutafutia sehemu, alitutafutia sehemu ile jamaa, tukakaa, tukapata sehemu ya kukaa. Maisha yakawa hayo hayo ni Ugiriki ndani ya miezi 6. Lakini miezi sita kabla, kwenye miezi 4 5 hivi, Ugiriki ilikuwa kila mara iko busy, polisi wako very busy kukamata foreigners ambao hawana document, ambao wako drug dealers na prostitutes, sijui watu wanaofanya criminal things. Walikuwa very busy kutafuta watu. Sasa kwa muda tulikuwa tumekaa ule, mimi nikawa nime make friends na ndugu yangu naye akawa ame make friends. Kwa hiyo yeye akawa na friends zake, ana hang out sometimes na mimi na hang out na friends zangu. Sasa yeye kuna sehemu alikuwa kidogo anatembea kutoka kwetu pale, ilikuwa ni distance kidogo, alikuwa kama ni 15 minutes walk, alikuwa anapenda kwenda kwa rafiki yake mmoja mara kwa mara. Sasa siku alipata matatizo, kumbuka tulikuwa na mwezi mmoja tu, karatasi ya mwezi mmoja ambazo tulipewa kule boda ya Ugiriki ya kuishi pale Athens. Sasa sisi tulishakaa mpaka miezi 4 hadi 5 huko, hadi kwenda 6. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hatuna document. Kwa ndugu yangu yule akapata matatizo, wakamkamata, polisi wakamkamata, wakamtia ndani.